Waziri wa Nishati Mheshimiwa January Makamba amekutana na waandishi wa habari ambapo amesema Tanzania imefanikiwa kuzishawishi nchi rafiki alizotembelea na kukubali kujenga kituo kikubwa cha kupokea na kuhifadhi mafuta ambacho kitajengwa jijini Dar es Salaam.
Nilifanya ziara kama nilivyosema katika nchi hizo kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 29 mwezi Oktoba, na katika duru ya kwanza nilitembea nchi za Saudi Arabia, nchi ya Umoja wa Falme za Kiarabu na Algeria. Na katika nchi hizo, na nchi zote zinazalisha mafuta kwa wingi. Na katika nchi hizo nilikutana na mawaziri wenzangu wa nishati, nilikutana na viongozi waandamizi wa serikali za nchi hizo, lakini pia na viongozi wakuu wa makampuni ya serikali, makampuni ya taifa ya mafuta ya nchi hizo, National Oil Companies, ambapo tulizungumza kuhusu nia hiyo ya Tanzania ya kununua mafuta moja kwa moja kutoka kwao, kutoka katika mitambo yao ya kusafisha mafuta, refineries. Na vile vile katika ziara hilo nilibeba ujumbe mahususi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa viongozi wa serikali hizo. Na niliongozana katika ziara hiyo na ndugu James Mataragio, mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Mafuta Tanzania, lakini pia na ndugu Michael Mjinja ambaye ni kamishna wa petroli na gesi kwenye Wizara ya Nishati ya hapa kwetu. Lakini vile vile katika mazungumzo niliyoyafanya na nchi pamoja na serikali na viongozi niliokutana nao, mabalozi wetu katika nchi hizo pia walihudhuria vikao hivyo. Wa makampuni ya serikali, makampuni ya taifa ya mafuta ya nchi hizo, National Oil Companies, ambapo tulizungumza kuhusu nia hiyo ya Tanzania ya kununua mafuta moja kwa moja kutoka kwao, kutoka katika mitambo yao ya kusafisha mafuta, refineries. Na vile vile katika ziara hilo nilibeba ujumbe mahususi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa viongozi wa serikali hizo. Na niliongozana katika ziara hiyo na ndugu James Mataragio, mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Mafuta Tanzania, lakini pia na ndugu Michael Mjinja ambaye ni kamishna wa petroli na gesi kwenye Wizara ya Nishati ya hapa kwetu. Lakini vile vile katika mazungumzo niliyoyafanya na nchi pamoja na serikali na viongozi niliokutana nao, mabalozi wetu katika nchi hizo pia walihudhuria vikao hivyo. Sasa nini yalikuwa madhumuni ya ziara yetu? Kwanza, kama nilivyosema, ilikuwa kufanya mazungumzo na nchi rafiki zinazozalisha mafuta ili kuangalia uwezekano wa serikali kupitia shirika letu la mafuta la taifa TPDC kununua moja kwa moja mafuta kwenye mitambo yao ya kusafisha mafuta, yani refineries, na hivyo kupunguza gharama za mafuta ambazo zinatokana na wanunuzi wa katikati na wenyewe kuweka faida yao. Ilikuwa dhumuni la kwanza. La pili ilikuwa kubadilishana uzoefu katika shughuli za uendeshaji wa biashara ya mafuta. Serikali yetu imekubaliana na serikali za nchi hizo na makampuni yao ya kwa moja mafuta kwenye mitambo yao ya kusafisha mafuta, yani refineries, na hivyo kupunguza gharama za mafuta ambazo zinatokana na wanunuzi wa katikati na wenyewe kuweka faida yao. Ilikuwa dhumuni la kwanza. La pili ilikuwa kubadilishana uzoefu katika shughuli za uendeshaji wa biashara ya mafuta. Serikali yetu imekubaliana na serikali za nchi hizo na makampuni yao ya taifa ya mafuta kushirikiana katika masuala ya mafuta na gesi. Kwa hiyo katika miezi michache ijayo tutatoa taarifa ya makubaliano hayo, na baada ya taratibu za kiserikali na taratibu za kisheria kukamilika, tutayatangaza makubaliano hayo yenye maslahi mapana kwa nchi yetu. Kwa hiyo tumepata fanikio hilo. La pili, ambalo hili ni la kihistoria, kwamba kwa mara ya kwanza ile azma ya miaka mingi ya serikali kununua shehena ya mafuta moja kwa moja kwenye nchi zinazozalisha mafuta, kwenye mitambo ya kusafisha mafuta, safari hii azma hiyo imetimia. Na Maana yake ni kwamba hata kabla ya mwisho wa safari yetu mnamo tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu, ambapo kulikuwa na tenda ya kila mwezi ya kuleta mafuta nchini, sisi tuliliwezesha shirika letu la mafuta Tanzania TPDC kushiriki katika zabuni hiyo, na shirika hilo limeshinda kuleta sehemu kubwa ya dizeli kwa ajili ya mwezi wa Septemba, na limefanikiwa baada ya kuingia katika ushindani na kuyashinda makampuni binafsi ambayo yamekuwa yanashiriki na katika zabuni hizi na kuleta mafuta kila mwezi. Sasa tunaamini kwamba hali hii ya TPDC kufanikiwa au serikali kufanikiwa kushinda zabuni ya kuleta mafuta kwa bei nafuu kwa mwezi Disemba itapunguza makali ya bei za mafuta kwenye pampu katika mwezi huo wa Disemba. Tumefanikiwa kuwashawishi nchi rafiki tulizotembelea kushirikiana nasi kujenga kituo kikubwa kabisa cha kupokea na kuhifadhi mafuta hapa Dar es Salaam kwa ajili ya soko la ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kituo hicho kitakuwa kwa ajili ya mahitaji ya soko la ndani kama nilivyosema, na soko la nje pale itakapohitajika. Faida ya kituo hiki ni kwamba kitatuhakikishia kwamba wakati wote katika nchi yetu tunayo mafuta ya kutosha. Pili, nchi yetu inakuwa ni imechangamka katika biashara hii ya mafuta katika ukanda huu. Bei za mafuta ndani ya nchi zinakuwa zimeshuka. Manufaa ya kikodi na yenyewe ni makubwa, manufaa ya ajira vile vile ni makubwa, na ile habari ya kila mwezi kuwa na wasiwasi kuhusu mafuta yatapatikana na yatapatikana kwa bei gani itakuwa haipo tena.